Kwa mjasiri hapa ndo umefika kwa mganga wa waganga, umefika yani mama.
Isionekane.
Sasa huyo yake imeisha. Huko London harudi ng'o. Na huyo hatawahi pata mwanamke mwingine.
Ati Mike ataipata mwanamke mwingine.
Hatawahi na hatawahi.
Oh, Father Lord.
Umekuja. Umetumwa na nani hapa?
Nimetumwa na babangu.
Babako. Ule mzee.
Kai. Kai, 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 kai. Ni kama mzee anakuanga huku. Na tu ametumwa na babake.
Ama sio ule mzee alikuja. Hii dawa unaenda ukienda kulala unapuliza, unamtaja jina lake.
Sawa.
Wewe ni unashika. Si mayai umeiona ya choko kwanza.
Apasue mayai.
Shika. Uipasue sai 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 hapo. Songa pale kwa viatu zako na uipasue.
Nipasua na nini?
Songa pale kwa viatu zako, angalia huko mbele. Niangalie mimi. Hakuniroka pyama. Haya, pasua. Na ukipasua mahali, kitu pale chini upasue kitu. Pike chini. Na ukiangu kama utaipika, chane kwa mbio. Ukipiga hiyo mayai, leo mzee wa kijana mahali alipo atashtuka. Aanguke chini kabisa.
Kai, Father ataanguka chini.
Wewe mzee kutoka kitambo hivyo tu ndio hata wakati ulinidanganya nikapata mimba ya Mike, ulikuwa unaongea tu kama malaika tu hivyo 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 tu hivyo hivyo tu, na hiyo tabia haujabadilisha mpaka saa hii uko hivyo hivyo tu.
Kutafuta Mike. Niseme vizuri unisikie tena. Mimi sijakwambia utoke kwa mzee wako.
Hiyo pesa hasijulikani mzee.
Nimekwambia mimi nataka kuendelea kusaidia Mike venye nilikuwa nataka kuanzia mwanzo. Hakuwa kwa baba yake mahali anamuita baba yake. Hata akinikataa mimi bado mimi nitamsaidia kama mtoto wangu. Kwanza nilikwambia tuoane, ukaniambia unajua wewe hauna pesa, sijui mimi sitaki kukaa na vitu kama wewe, sijui kuna watu wako na pesa.
Bas na nikaenda kwa mtu ako na pesa na akakulelea mtoto na akafika hapo.
Ngoja kwanza. Kuna watu wako na pesa huko nje. So sasa mimi mbona sasa unaniona mimi ni mtu wa kuamua?
Pia fasi ukimbizana kale manzile wako, ukimbizana hao wachawi wako, na sisi hatuko pamoja na wewe.
Eliza, nimekwambia vizuri.
Hata Mike mwezi onana na wewe.
Liz, nimekwambia vizuri.
Kitu yote umeshamfanyia mbaya kiuchawi, haitamdhuru na mtaonana na yeye.
Hakuna uchawi wa kutengeneza mtu.
Huyu mtoto nimemlea kwa Kristo.
Okay, hi guys manze, welcome to Kito Smart KE TV. Thank you for this time na we appreciate. Mi nimeona hapa kumekuwa na mgogoro mwingi, hatuelewi kitu, kelele zimekuwa mingi, we don't understand anything. So mi nikaona hapa hivi tukitaka kujua ukweli, hii mambo ilianzia wapi na inaelekea wapi na itaisha aje, nikaona we create the small time so that we have a conversation between mom na mzee. So tukisikiza mam, tusikize mzee, hapo ndo tujue hii mambo venye yako. So nime excuse Mike kidogo, ndo tusikize hapa mambo yalikuwa namna gani. So while I'm talking like this, tuko na mama hapa na tuko na mzee. So nataka tuone hii mambo wenyewe wenye wataongeleshana. My people, kama hauna popcorn manze, weka hiyo popcorn pale, weka maji. So tukisonga. Mi mam, yeah?
Hata kabla tuanze, si ni kazi bure tu.
Kazi bure aje mzee?
Kwa sababu unaona Mike ameshinda akiniita katapeli, kamchawi. Fans wamejua mimi ni katapeli, kamchawi. So sasa hii ni story imeisha.
Sisi story imeisha. Ongea na mama. Sisi tunataka tujue ukweli. Wacha kujitetea.
Tena nini?
Ongea na mama mzee.
Kuna kitu mpya gani ambayo ni jina yangu imeharibiwa imeisha?
Sisi tunataka tujue hii mambo yako na Mike ilianza aje ndo wewe kuwa baba ya Mike na kukosa kupewa Mike.
Nini? Ni wapi ambayo mnataka?
Juu mimi kuna maswali nitakuja kuuliza hapa. Nakaa pale but kuna maswali nitakuja kuuliza mzee. Mam, welcome.
Sasa wewe mzee una shida ukisema unaitwa katapeli ama unaitwa nini?
Hata wewe si umesikia?
Wewe ndio umetuma uitwe majina yote kwa sababu yote utaitwa kwa sababu wewe ndio unataka, wewe ndio ngojea, wewe ndio unataka uitwe hizo zote kwa sababu ulikuwa ulimalizana na mtu, una shida ukimfuatafuata wa nini?
Umesikia Mike akitoka hapa? Lakini mam, hebu sikiza. Hebu sikia. Unaweza furahi,
Ujue saa hii Mike sio TV ulimwacha akiwa kwa tumbo. Sasa ni mtu mkubwa na anaelewa na anajielewa na ni mtu amesoma.
lakini niko na swali.
Sasa hakuna kitu naweza kuja kumwambia hapa. Sijui mimi ni baba yake, mimi na...
Mimi niko na swali tu.
Mbona unafuatafuata huyu mtoto?
Si unisikize kwanza.
Sio hivyo, unafuatafuata huyu mtoto na mambo mingi.
Nipe muda pia niongee.
Mara umempeleka kwa wachawi. Ingekuwa ni mtoto wako unaweza mpeleka kwa wachawi ati ndio akurudishie.
Nisikize tu kwanza. Nisikize tu kwanza.
Na bwana huwezi tosheka na mahali ulienda.
Nisikize tu kwanza. Ninakuuliza, Ni unafurahi Mike akiniita majina? Hiyo ndio swali.
Wewe ndio umejitafutia.
Bado hujajibu.
Wewe ndio unajitafutia.
Unafurahi? Unafurahi?
Siwezi furahia, siwezi furahia, siwezi kasirika kwa sababu wewe ndio mtu anapeango ile kitu anataka.
Asante.
Wewe ndio unataka hizo zote.
Lakini una
Ungewachana na Mike vile ulimwacha kwa tumbo, ungewacha akae kwa tumbo, juu hata hujui kama alizaliwa ama hakuzaliwa, haujui. Mbona unakuja kutafutilia mtoto miaka 5 imeisha?
ni nini?
Kutoka miaka 5 umemtafuta akiwa na miaka 35.
Mimi nimekuuliza
Sasa hiyo mambo mzee, hata wewe ukiona ni vizuri hivyo. Na tena ungekuwa na haja na mimi, ungenifuata mpaka nikiwa na mimba, ujue niko aje. Ukuja kwa wazazi wangu ungewaambia ndio ako na mimba yangu, sina uwezo, sina uwezo.
utanipea muda bado ama nikuache uongee kwanza?
Wacha kwanza niongee ndio nisikie roho yangu vizuri. Ungekuja kwetu useme ndio huyu msichana ako hivi na hivi na ni mimi mwenye hii mambo.
We mwenyewe ukaniambia nisijaribu, ukaniambia nisikuharibie boma, nikanyamaza.
Mimi ndio mwenye hii mambo. Umesaa kuja ungekuwa mwanaume si ungekipatia nguvu basi ukuje ikuwa utachapwa uchapwe.
Mimi siwezi kwenda kupigana, siwezi enda kupigana.
Haya, na kwa hivyo kwa vile tuliwachana hivyo, bwana hii mambo yote na shida ukifuata, bwana unaenda kupeleka mtoto wangu kwa mchawi, bwana unafanya nini? Mara unamconnect na mtoto yako ule umezaa kwa tumbo yako, wakue pamoja, wakue pamoja ndio.
Ukinipea muda bado nitakueleza. Unajua unaongea sana, hata unipei muda nikueleze kitu.
Sitaki kukupatia muda juu naona hata nikulitupia wakati. Mbona unatutupia wakati kushinda ukiingia kwa familia yangu, kushinda ukipeleka kwa umepeleka mtoto wangu kwa mchawi, mara unataka nitoke kwa bwana yangu, mara unataka nifanye ni wewe ni mzee wa aina gani?
Sasa uko ready nikueleze?
Nielezee na unielezee kitu iko na maana na inasikika.
Nizani nitakueleza.
Na usinipotee masaa, hata sasa inatakiwa kukua mimi nimeondoka sasa mimi.
Si mara moja ama mara mbili. Na nimekwambia hiyo kitu hata Mike akiwa. Si mara moja ama mara mbili. Nimekutumia pesa nikakwambia kwa sababu mzee wako analeta shida, wacha hii kitu ikae chini ya maji. Wewe saidia Mike chini ya maji. Mzee asijue kwamba namsaidia mtoto. Kwa sababu akijua ataleta shida. Mbona hii mambo yote siku moja ungeita Mike mwambie, unajua baba yako kuna wakati amenisupport lakini sikutaka huyu mwenye mnaishi naye.
Singemwambia mtoto hata mtoto hata kusaidia makosa kusaidia ni right yako, juu ulikuja kujua ulizaa baadaye, hiyo ni right yake kumsaidia mtoto, lakini si ati juu ati ulisaidia na ni wewe ulizaa, hiyo ni right ya mtoto umsaidie.
Haya, kitu cha pili, kitu ya pili.
Lakini mimi bado unaingilia maisha yangu ati unataka kuniharibia mpaka mahali niko na wewe uliona mimi sijakuja huko. Bwana una shida ukinifuatafuata ukifuatafuata, unachukua mtoto wangu unapeleka nchi ya Kenya, hutaki nijue. Mtoto amerudi ameniona siku moja, hutaki hata anione mimi mwenyewe. Inaonekana yeye ni mzee mkora sana. Wewe unaweza maliza hata familia.
Sasa nimekuuliza tena, sita kusaidia Mike ni ukora aje? Mimi hapo ndio sishiki. Ni ukora namna gani?
Hiyo ni ukora juu ulikuwa na nia.
Gani ya kumsaidia?
Ulikuwa na nia ukimsaidia ndio baadaye arudi akusaidie na familia yako hiyo ulichukua. Juu inaonekana ni watu hata hujakuwa sawa na hao. Una regret, mbona niliwacha mama Mike, mbona nilioa. Sasa wewe hata ueleweki, uko hapo katikati.
Mimi,
Mbona unataka kwenda huku, mara uende huku. Vile unaona Mike amekuwa na kazi mzuri, ndio ukapanga na huyo msichana wako akuwe urafiki, uko wa connect, ndio akuwa akitumiwa pesa. Na sasa unajifanya hapa ati hujui ati Mike yako anajua huyu msichana na anamtumia pesa. Hapa unaona panaenda aje hata ukifikiria na akili ya mtu mzima.
ma'am, let me tell you. Wacha nikwambie tu. Mike yeye mwenyewe baada ya mimi kumsaidia vizuri, nataka ushike vizuri. Mimi nimemsaidia na roho yangu yote. Bila hata si unipee muda pia niongee.
Mzee wewe
Unajua ukiongea sana mimi sasa nitashindwa nitaongea nini.
bwana unataka kunikasirisha.
Sikia kwanza.
Unasema ulisaidia mtoto mzuri. Mtoto kusaidia ni akitoka kwa tumbo umsaidie kutoka akiwa katoto kadogo.
Vizuri sana.
Lakini si ati unachukua mtoto miaka 5 ndio nimemuona. Kutoka hapo miaka 35 ndio natafuta mtoto ati umsaidie.
Sawa, nisikie.
Unamsaidia na nini?
Nisikie sasa basi.
Unamsaidia na nini? Mbona unataka kumtoa kwa mikono yangu?
Nisikie tu, nisikie tu, nisikie tu, nisikie tu, nisikie tu, nisikie tu.
Mbona unataka kumtoa kwa mikono yangu?
Mimi nimejaribu kutafuta Mike.
Wewe mzee kutoka kitambo hivyo tu ndio hata wakati ulinidanganya nikapata mimba ya Mike, ulikuwa unaongea tu kama malaika tu hivyo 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 tu hivyo hivyo tu, na hiyo tabia haujabadilisha mpaka saa hii uko hivyo hivyo tu, uko hivyo hivyo tu. Tena sasa umeenda instead ya tunaenda mpaka kupeleka mtoto kwa uchawi James, na hata saa hii tu tena unataka tukue mkue pamoja na Mike, tukue pamoja. Unaniambia nitoke kwa mzee yangu. Sasa hiyo ni kusema tena hivi. Huyu mzee ndiye amekulelea huyu mtoto. Huyu mtoto anajua huyo mzee kwa sababu huyo ndiye alikuwa anaona anakuja na unga, anakuja na matunda, anakuja na nini.
Mimi
Ikiwa ni zako pesa ulikuwa unatupa, ulikuwa unarusha pesa hivi zinapotelea kwa mto, asijulikani.
Eliza, hebu nisikie. Hebu nisikie vizuri. Nataka niseme vizuri unisikie tena.
Mimi sijakwambia utoke kwa mzee wako.
Hiyo pesa hasijulikani mzee.
Nimekwambia mimi nataka kuendelea kusaidia Mike venye nilikuwa nataka kuanzia mwanzo. Akwe kwa baba yake mahali anamuita baba yake, hata akinikataa mimi bado mimi nitamsaidia kama mtoto wangu. Mimi nilimpeleka akafanye kazi kwa sababu nilikuwa nataka ajisimamishe. Na ye mwenyewe sikia kwanza, sikia.
Na beleni kama mzee, nikuulize kitu.
Elisa, unaweza nisikiza kidogo?
Wacha nikuulize mzee. Kabla hujampeleka kazi alikuwa wapi? Ulikuwa unajua anapitia mambo gani? Ulikuwa unajua anapitia mambo gani?
Nilikuwa najua mama
Na mwanaume kamili, mwanaume kamili, mwanaume kamili.
yake angemwambia kwamba ile support ndio inafanya tunaendelea hivi.
Mwanaume kamili hauwezi lelewa mtoto na mwanaume mwingine ukiwa uhai. Tafadhali akufia hapo katikati, apenye apenye ashike mtoto wake, na ni mtoto wa kijana. Na huyo mzee, na najua huyo mzee alikuwa anajua mimi huyu mtoto sijazaa, na angemfanya mambo mingi. Wewe unajua ukweli, tulikuwa pamoja na nikapata hiyo mimba. Mbona ungetafuta huyu mtoto wa kijana ukae na yeye? Unapenda tu ulelewe watoto na wazee wengine. Sasa unataka kujitoa ati juu ulikuwa unatuma sijui nini.
Wakati mara
Hiyo ni right yake. Hiyo ni right yake. Lakini already mtoto akujui.
ya kwanza wakati nilikuja uliniambia huyu mzee mwenye alikuoa ameshakubali Mike, amesema Mike atamlea kama mtoto wake, mtu asiguze Mike. Sasa ningefanya nini? Ningemchukua na lazima.
Hapana, wewe ungefanya hivi, ungemalizia hapo story, uende ukae nao ulioa au ulioa.
Hapana.
Unaona sasa kila saa wewe unaenda kupangia huyu Mike tunampenda, lakini
Damu yangu lazima ingepata usaidizi.
unaenda kumpangia na watoto wale umezaa already, unamshikanisha waoane. Mzee uone ukimaliza familia, uone ukimaliza familia.
Wewe umesikia venye nilifanya kwamba ninasarabadisha kila kitu, wakijaribu kushikana ninatoanisha ndio wasikutane.
Si unaona wewe ni mchawi, wewe ni mchawi.
Kwanza nilijua wao hawaelewi hizi vitu, hawajui hii ni damu moja.
Si wewe ndio unawashikanisha, wewe ndio unawashikanisha ule bibi ulioa.
Hao watoto sikia, ile unaona ile ujana, wacha nikueleze.
Sikia.
Unaona ile ujana.
Na si nimeona, na si Mungu alinisaidia James ukakosa kukaa pamoja.
Ile ona ile ujana,
Juu wewe unaweza maliza boma kabisa.
ona kwanza elewa ile ujana ya Mike na Brenda, ile ya kukutana kama wasichana na vijana, ndio nilijaribu kuifuatilia ndio wasiwahi zaa mtoto number 1. Pili, nikafuatilia Mike asiwahi kutana na mtoto wangu mwenye nimezaa.
Sasa wewe unasema hivyo.
So nilikataa, nilijaribu njia zote kubaratisha hizo vitu.
Au kukataa mzee, au wewe tu ndio ulifanya connection.
Mimi
Hao watu wote Mike na wewe ndio ulipeleka Mike kazi nje.
wamekwambia kwamba hawaje kutana, walionana na picha pekee.
Huyu mtoto wewe ndio umezaa. Wewe ndio walijuana aje? Sio uliwa connect.
Kwa picha peke yake, kwa picha hakuna.
Juu wewe ni mkora mpaka watoto wako ni wakora, uliwa connect ndio uliwa connect ndio akule pesa ya Mike.
Mimi siwezi kuwa mkora, mimi sijawahi kuwa mkora. Unajua mimi
Lakini na yeye
kitu kimoja Elizabeth, wacha nikwambie, hata mimi unanirudisha vitu zingine hata sikuwa nakumbuka.
Mungu na yeye ni nani? Mungu na yeye ni nani James?
Unajua wewe pia ulinikasirisha kwa sababu mara ya kwanza nilikwambia tuoane, ukaniambia unajua wewe hauna pesa, sijui mimi sitaki kukaa na vitu kama wewe, sijui kuna watu wako na pesa.
Bas.
Ngoja kwanza, kuna watu wako na pesa huko nje.
Na nikaenda kwa mtu ako na pesa na akakulelea mtoto na akafika hapo.
So sasa mimi mbona sasa unaniona mimi ni mtu wa maana baada ya hiyo wakati?
Wewe mimi sikuoni mtu wa maana hapa, hata sijui tunaongelelea nini. Wewe ndio unatafuta mtoto wangu. Mimi ushaniona nikuja kukutafuta? Mimi sijakuja kukutafuta.
Na mbona wakati nimefika London ulianza kuniambia unajua lazima usupport Mike, lazima nimesikia uko na pesa, mbona sasa hutaki kusupport Mike?
Mimi hakuna siku nimesaa kwambia usupport. Wewe ndio unatafuta huyu mtoto usaidizi kidogo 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 ili hata ifai, hata ifai.
Umeamua kukana kila kitu.
Hiyo sasa mimi nimeamua kukaa na kila kitu, nikae na mtoto wangu na familia yangu na mzee wangu ule alinioa, ule amenivumilia mambo mingi, akavumilia kulea mtoto na sio wake.
Umeamua kukana kila kitu sasa.
Huyo mzee ndio nafanyianga hivi kwa sababu hiyo ako sawa. Ukiona wazee mtu anazaa, unazaa mtoto na umsaidii, wacha kushida ukimfuata juu ulijishindwa wewe mwenyewe. Juu James ungekuwa mwanaume mzima na mwanaume wa maana. Wakati nilikuwa na mimba ungekuja uambie, hata ungejua hauna pesa ama hauna nini. Ungemwambia, ungekuta wazazi wangu ambie mimi ndio mwenye hii maneno. Lakini hivi na hivi msichana nitachukua nitapeleka kwetu nyumbani. Umeshaniambia niende kwetu nyumbani nikakataa. Uliniambia niende nikakataa.
Eliza wakati wa kwanza sikia.
Ama saa hii wakati nilizaa na umesikia mambo yetu imeenda vizuri, umesikia kijana nimesomesha amefikisha mahali amefikisha, unaanza kututafutia huku, unatutafuta kiuchawi, unatutafuta kinini, lakini hizo zote haziwezi faulu. Sisi ni watu wa kanisa, sisi ni Wakristo, tumeamini Mungu na hatuogopi uchawi na iwezi ikatudhuru.
Uchawi nayo mimi siwezani nayo. Mimi ninajaribu kuneutralize ile uchawi mingi ambayo imetupwa kwa Mike, ni neutralize ikuwa kidogo.
Unaenda kwa mganga kwa nini? Unachukulia kwenda kwa mganga kwa nini?
Naenda kutengeneza family, lazima nitumie njia zote.
Unaenda familia gani?
Siwezi kupoteza mtoto nikiona.
Familia gani? Mzee wewe unaonekana wewe ni Karimanzile wewe.
Hapana. Na mimi siwezi, hakuna.
Unaenda kwa Karimanzile kufanya nini?
Unaona ile maneno umefunza mtoto wako.
Unaenda kwa Karimanzile kufanya nini? Sasa yani unashikanisha watoto
Ile maneno umefunza mtoto wako ndio unarudia. Nilikwambia wewe ndio unafunza mtoto wako hizi tabia.
unashikanisha watoto kiuchawi. Na hiyo uchawi inakuja inaisha.
Mike haiwezi ikamshika. Na ingekuwa inamshika, sasa Mike singejua hizi story. Lakini Mungu alisaidia tu nikapata hizi story zote.
Mike nimemtengeneza. Kuna uchawi na kuna kutengenezwa. Mike nimemtengeneza.
Sasa unamtengeneza nini?
Saa hii ni kijana. Saa hii ako sawa, ako sober.
Amuko na yeye saa hii.
Saa hii ako sober. At least anafikiria kama mwanaume.
Hayuko sober.
Kitambo hakuwa anafikiria.
Haya, saa hii nayo Mike amegundua kila kitu yako. Hakuna mahali ingine mtapatana na yeye.
Mimi hata kama akigudua asigudue, lakini ujue kwamba mimi kazi lazima anarudi.
Hakuna mahali ingine mtapatana na Mike. Hata mimi hakuna mahali ingine tutapatana na wewe.
Hiyo ni number 1. Eh? Mimi si mara ya pili nimekwambia huyu si mtoto wako, ni mtoto wetu.
Wewe wachana na mtoto yangu kabisa. Wachana na mtoto yangu hivi. Unaona vile nasema hivi.
2 in 1. Ni mtoto wetu, si wako.
Sio hivyo, mimi hatuko pamoja na wewe, na utafanya hivi, utawachana na mtoto yangu, uachane na mtoto yangu na uachane na usahau.
Lakini tulizaa pamoja tu, mtoto ni wetu. Na siwezi kumwacha.
Unaona vile usahau na matiti ya mama yako? Hebu sahau na huyu mtoto.
Haiwezekani. Nayo haiwezekani.
Sahau kabisa, sahau kabisa.
As long as ako uhai.
Mahali utaenda ulale hivi, usahau.
As long as ako uhai, mimi hata naweza, nimekwambia mimi naweza kuamua.
Usahau. Mimi nimekupatia nafasi, ukimbizana kale manzira wako, ukimbizana hao wachawi wako, na sisi hatuko pamoja na wewe.
Eliza, nimekwambia vizuri.
Hata Mike mwezi onana na wewe.
Liz, nimekwambia vizuri.
Kitu yote umeshamfanyia mbaya kiuchawi, haitamdhuru na mtaonana na yeye.
Hakuna uchawi wa kutengeneza mtu.
Huyu mtoto nimemlea kwa Kristo.
Hakuna uchawi unakuanga wa kutengeneza mtu.
Yako ni ya nini?
Hii si uchawi, inaitwa kutengeneza.
Hiyo unafanya nini?
Nitakurudia tena. Hii ni kutengeneza, sio kuroga. Unajua kuroga na kutengeneza.
Hiyo ni kutengeneza na sio ni kalimazile, si nilikuona kwa TV ya Kitoo ukifanya hiyo mambo ya kalimazile.
Hakuna.
Si ulikuwa umalize mpaka mimi ndio mbaki na Mike. Ama sikujua?
Uliona mimi ama uliona mtoto mwingine hapa alikuwa anaenda usiku? Mimi nilikuwa, uliniona?
Ilikuwa kazi yako hiyo, ilikuwa kazi yako. Mtoto si ni wako huyo alikuwa akifanya hivyo.
Mimi mambo wa Aya, sawa, umeuliza swali mzuri.
Huyo mtoto si ni wako? Huyo mtoto, huyo ni mtoto ni wako.
Swali nzuri.
Ehe.
Mike akienda London, ulimwamulia aende?
Ati nilimwamulia aende. Hiyo ilikuwa kisiri, mlifanya kisiri kiuchawi.
Thanks. Hivyo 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 huyo mtoto wangu aliamua kisiri kivyake akafanya hizo vitu bila mimi kujua.
Kiuchawi.
Hizi vitu watu wako na uchaguzi wa kufanya vitu over 18.
So hata hiyo yote ulifanya, mtoto atabaki wangu. Mike ni wangu na hatutafutania mtoto. Sisi kabila yetu, sisi sisi unajua nyinyi, wewe sio wewe ndio ni Mkikuyu wa kwetu, lakini kwenyu ni Kikambani, kwetu ni Kiambu.
Mtoto bado ni wetu. Nitarudia. Mtoto ni wetu.
Sasa hapo sisi na nyinyi, in fact hata nyanya yangu alikuwa amesema ati nilikuwa nimeangukia mikono mbaya sana, na Mungu amekusaidia kutoka huko. Kwa hivyo vile Mungu alinitoa pale, wewe kubali tu tulitokana juu watu wa uchawi hatuwezi sikania.
Kuna kitu kama hiyo. Mimi siwezi amini.
Mike ako na baraka ya guka yake, ako na baraka ya shosho yake. So wewe hata huyo unamtafutia.
Na bado baraka yangu lazima ipate. Baraka yangu lazima pia ikue juu yake.
Saa hii sasa ako na baba mzazi. Ako na ako na baba yake sasa ule anamlea.
Baba mzazi, huyo ako naye si baba mzazi. Baba mzazi ni mimi.
Unakumbuka hata Joseph wakati Maria alipata mimba, Mungu alimwambia aje, shika huyu mama na ile kitu atazaa ulee. Kwa hivyo huyu ni Joseph. Akiwa Joseph ako na Joseph ule amemlea.
Na hivyo ndio nimekuwa nikimlea. Lakini mimi bado swali langu ni moja.
So acha tuamini huyo Joseph anamlea ndio baba yake. Na ndio najua tu, acha nikwambie, hii mambo ingine unamletea hata ajui.
Bado nauliza tena. Bado nikuulize tena.
Anajua ule amemlea.
Bado nikuulize tena. Mbona siku moja hukuamua kuambia Mike hata kama hujui baba yako amenisupport mara moja ama mara mbili?
Anajua ule amemlea. Singemwambia hiyo, sio vitu ya kusema.
Mbona?
Hiyo ndio yake.
Right yake aje?
Singemwambia, mbona ungekuja kumwambia wewe?
Mbona unataka yeye anione tu mimi mbaya, simpendi, simtaki?
Sio hivyo, wewe ndio ni baba yake, sikatai wewe ni baba yake. Mbona huku kuja kumwambia mimi ndio natuma pesa, mimi ndio nakulipia shule, mimi ndio nafanya, umeshalipa chama yenye niyo mashilingi ulikuwa unarusha mbili hapa hata iwezi tosha kitu.
Ndio tena ilikuwa ile shida ya Mike anaenda kwa babake yule ambao ameenda kwake amwambie, oh, unajua mimi hata si lazima unipee pesa, kuna baba ananipea pesa. Hiyo ndio ulikuwa unataka.
Nikuulize kitu moja, nikuulize kitu moja. Mbona una wash brain mtoto? Unataka kuwash brain mtoto aje? Kwa sababu ikiwa wewe ni mzee wa ukweli, mbona huko unajitokesha unaonyeshana unamsaidia?
Mimi nitokee aje? Kutoka wapi?
Mbona unajificha?
We mwenyewe unitaki.
Kutoka kitambo ndio nikiwa haya, mbona saa hii haya mimi sikutaki.
Sasa najilazimisha aje kwako na kwa watu wako?
Mbona una shida ukifuatafuta Mike? Kwani Mike ndio wa kwanza kuzaa? Si uko na watoto wengine? Si basi ukae na watoto wengine.
Mali damu yangu iko, sijawahi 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 kuwacha damu yangu ihangaike.
Si ukae na watoto na watoto. Mike sio Mike, Mike hakuna hujasomesa Mike. Mike hamuna uhusiano na yeye. Mambo yako na Mike iliisha, na hivyo umefanya yote kumtafuta kumtafuta kumtafuta, hiyo yote ni kazi ya bure umefanya. Juu hakuna Mike saa hii amejua mambo mingi ile hakuwa anajua. Amejua mambo mingi, amejua mambo mingi. Na mahali hata amefika ni Mungu amemsaidia. Juu ulikuwa unataka kumpeleka umpeleka, finally Mike hajajikuta ni wazimu. Juu hizo mavitu unamrushia angekuwa wazimu. Ndio awache kazi, ndio tutaambike.
Kwa hivyo wewe sio baba mzuri. Inaonekana yeye ni kalimanzile mbaya sana. Yaani unafanya mpaka mtoto wako ni mtoto wako ule umezaa ni mchawi.
Amekwambia mimi nimemrudisha kazi, nimeshapiga simu, ako tayari kurudi.
Unamuuliza kwani wewe ndio ulikuwa umemwandika?
Sikia, mimi ndio nilifanya aandikwe kama hujui.
Wewe ndio ulikuwa umemwandika?
Maybe hauna habari. Mimi ndio nimempeleka job, so mimi ndio nilifanya aandikwe.
Na mbona unang'ang'ana hii yote, hii yote unang'ang'ana ya nini?
Number one, sikia. Sikia, number two, nimefungua akaunti zote zake zilikuwa zimefungwa. Amekwambia hizo mambo.
Ilikuwa mnafanyaga mambo ya siri ya kwa nini? Mike sasa anajua kila kitu. Hizo vitu yote hata ukitaka kwenda kufunga ukafunga, hata ukitaka kuharibu ukaharibu. Huyu ni mtoto amebarikiwa. Ako kwa mikono mizuri.
Mimi sijakataa kwa sababu mimi mwenyewe nimeamua kumshika mkono, mimi siwezi kumwachilia.
Mike ako kwa mikono mizuri sana. Mbona huko umemshika akiwa mdogo? We mzee.
Kwa sababu sasa wewe mwenyewe hukuwa unataka ajue, hukuwa unataka nitokee kwa picha.
Mbona ueleweki? Mbona ueleweki? Si ukikataliwa umekataliwa, ukikataliwa umekataliwa.
Kuna vitu huwezi kataa.
Mbona unakuja kupigana kung'ang'ana na nguvu?
Kuna vitu zingine ni kama tunatumia nguvu. Mtoto wangu tu ni wangu na ni wangu.
Mtoto amekukataa, mama yake amekukataa, familia ilikukataa kitambo.
Sioni.
Sasa mzee, mbona uridhiki na kwa ukae kwako ule hawa watoto wako wengine umewasomesha?
Mimi nimeridhika na kwangu na watoto wangu.
Wako kazi. Huyo mtoto wako mmoja ni mchawi. Ingekuwa wewe ni mzee mzuri unasaidia watoto, si ungekuwa umewacha hiyo mambo ya uzazi, huyo mtoto ungempeleka hata yeye labda na mama nyingine.
Ni uchawi gani hizo lakini unashinda kusema?
Si sasa Kalimanzile.
Wewe ushaiziona?
Nimezaa ona huyo msichana wako akifanya hizo masarakati, nimuona kwa TV ya TikTok.
So uliona msichana wangu au kuniona mimi hapo?
Ilikuwa imetoka kwako.
Unajuaje kama hajatumwa na wale wasichana wengine?
Alikuwa aliconfess yeye ametumwa na baba yake.
Okay, sawa. Nimewasikiza. Sasa mama, nimeona umewaka mbaya sana.
Mimi sijawaka, ni huyu mzee vile amenipeleka vibaya sana.
Mzee, nipee ka space kidogo. Nipee ka space.
Ana shida akinifuatafuata na watoto wangu. Mara Mike anampeleka kwa Kalimanzile, mara sijui anafanya nini, mara ana force mtoto akuwe wake na sio wake, hawezi kuwa wake.
Mic yangu.
Alishindwa na yeye.
Microphone yangu inasumbua kidogo. Loyal fan, tafadhali. Mic, mkinisaidia na mic, mtu aweke tu hapo ka kitu niamke kesho niende mic, si ndio? Mic, microphone. Oh, loyal fan aweke tu ka kitu niamkie microphone, si ndio? Yes, so mzee, I think umeambiwa maneno umesikia. Umesikia ama hujasikia?
Sasa unataka niseme nini?
Kumbe mzee pia unaweza zimwa. Si kujua mzee anaweza zimwa.
No, unataka niseme nini? Kwa sababu mimi hata tangu siku ya kwanza mimi nimezoea matusi, kurushiwa maneno, na nimekwambia hii plani yote, hata ile ya kuleta bibi yako yangu ulikuwa unaleta ndio nitupiwe ufurahi.
Mzee kumbe. So, okay.
Sasa umefurahi?
Kuna mambo nimesikia hapa.
Ngoja, umefurahi sasa.
Mimi nafurahia nikiona unapelekwa mbio hivi. Si eti sifurahi, na smile.
Oh, asante sana. Na nikisema mumelipwa na wewe ukubali?
Kuna kulipwa, we want peace and the justice.
Huwezi furahi kama hujalipwa.
Okay, let me ask you some questions, mama, mzee na mama na mzee. Nimesikia mkiwa hapa mnafurugana kuhusu Mike. Sasa nataka mafani wangu waelewe. Better hii video, my people, popcorn ndo imefika nusu. Hii hatukati ngo, inaenda hadi mwisho. Wacha nikae vizuri ndo niulize maswali. Mama, kuna swali kitu umejaribu kuongea hapa ukasema kuhusu huyu mzee ulikuwa umeoleka wakati ulipata mimba yake ukaoleka, si ni kweli? Nini kilichokufanya uoleke kwa mzee mwingine?
Kupenda pesa.
Nilioleka kwa mzee mwingine kwa sababu ule nilipata mimba yake tukiwa
Ya kupenda pesa.
Mzee.
kwa shule, alienda na akapotea kabisa.
Eh. Mm.
Nikakaa kama nikazaa mtoto sijaona huyo mtu aongei.
Mhm. Mm.
Nikakaa kama nikalea mtoto kama miaka 3.
Mm.
Hapo ndio nikaona mtu amuongeleshani, ulipata mimba yake ulizaa,
Kimaliza uniulize pia nikwambie.
Mm.
hakukuja.
Mm.
Nikapata mzee mwingine akaniambia mimi naweza kukuchukua na huyu mtoto nikusaidie kulea. Juu mimi nilikuwa na mashida yangu sikuwa job. Mimi nikakubali tu nikaolewa na maisha ikaendelea.
Sasa okay, nakuuliza, nakuuliza, nakuuliza.
Kito, ngoja nikujibu kwanza. Hiyo ya huyo umeuliza swali nzuri.
Aya, sawa, sawa basi.
Sasa niulize mimi.
Aya, jibu hilo swali.
Usisikize zaidi moja. So umelipwa ni sawa, lakini sikiza zaidi zote.
Aya, jibu hilo swali. Sikulipwa. Aya, jibu hilo swali.
Iko hivi.
Mm.
Mimi hata tukiwa shule, mimi nilikuwa na struggle sana. Wakati tulikutana naye nilikuwa na struggle kipesa, si kuwa nimeanza biashara.
Mhm.
So akaniona, kwanza nilikuwa nimerendisha hizi nyumba ndogo, hata hazikuwa na chochote.
Mm. Mm.
Mama akakuja kuangalia, akaona venye niko, akaniangalia.
Mm.
Kuna mzee alikuwa anakuja na Mercedes kwa shule. Huyo mzee ndio alianza kukwamilia pole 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 pole.
Mm.
Wakati amebeba mimba, amegundua ako na mimba, kwanza alidanganya huyo mzee. Ati ngoja, wewe umemaliza kuongea.
Huyu mzee ameongea uongo Kito. Kito awache kuongea uongo.
Umemaliza kuongea, acha niongee.
Mimi huyu James tulijuana naye nikiwa msichana. Hata ikiwa anasema ati mambo ya unaweza hapo nikotaka kujitoa ati kuna mzee alikuwa anakuja na Kimercedes. Mimi sijakuwa hivyo. Huyu ndio alikuwa mwanaume wa kwanza kujua na ndio tulikuachana naye wakati nilipata mimba yake.
Mm.
Kwa Hivyo hata ningerudi tu nipate hata ule nilipata.
So
Hiyo mambo anasema ya mtu alikuwa anakuja shule na mtu na gari kubwa, hiyo ni uongo na hiyo ni uongo. Na James sasa tutamalizania na yeye hapa juu.
Naweza malizia.
Sasa umeanza kuongea uongo.
Naweza maliza. Naweza malizia hii story yangu.
Ongea vile iko. Ongea vile iko. Wacha kuongea uongo.
Lazima usikize both sides.
Nasikiza, ndio naleta huku naleta huku.
Kwa sababu we wakati aliona kwamba maybe kuna mtu ako na pesa, alianza kuniambia oh, sijui
Hiyo ni mafikirio yake.
Sasa
Hiyo ni mafikirio, hiyo ni mafikirio ya James.
oh, mara mimi ninaona hii maisha utawezana, naona hata hii mimba utalea, naona hii huwezi msupport.
Hiyo ni ukweli na sikulienda hivyo.
Mimi na mimi najaribu kutafuta njia zote.
Sikulienda hivyo James. Kulienda hivyo kito. Kulienda hivyo. Unasikia vile amesema?
Ukaona sitaweza kukusupport.
Si ati nikaona, sikumuona, aliondokea. Ningefanya nini?
Akaona Mercedes Benz, akasahau kama tunapendana.
Ningefanya nini? Niliona kwanza hata haikuwa Mercedes. Hata haikuwa Mercedes.
Hivyo tu. Sasa ningefanya nini?
Ule nilipata sio huyo ulikuwa unafikiria, na hakuwa anakuja kuniangalia. Hata mtu ako na Pajero. Ndio alinitoa kwetu akaenda kulea mtoto.
So mama wewe uliacha mzee.
Akaenda kukusaidia kulea. Juu wewe ulishindwa.
Juu ya pesa.
Mama, nini sasa kitu kilichofanya uache mzee? Ni mzee kuruka mambo yake ama ni nini?
Ni pesa.
Hapana, huyu mzee James alifanya hivi. Wakati tulikuwa marafiki na hiyo Kasingo anasema alikuwa anakaa. Baadaye tukamalizana shule tukatoka. Vile tulitoka mimi nilitoka na mimba. Vile nilitoka na mimba sikumuona tena. Hata ingekuwa ni wewe Kito ungeenda wapi? 3 years haujaona mtoto ule alizaliwa, haujaona huyo mama.
Oh, 3 years hakuwa ameona mtoto.
Hakuwa ameona mtoto, aliona mtoto after 5 years.
Aliona mtoto after 5 years.
Mimi ningefanya nini? Niko na mashida yangu. Na tena nyumbani sikuwa na kazi, wazazi wangu wananisumbua, peleka hiyo mtoto mpelekee baba yake. Nikamwambia mimi hata kutoka sijamuona. Vile tu niona kimutu tu mimi nikaangukia nikatoka nikaenda.
Mzee, 5 years ulikuwa wapi?
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie hii story vizuri. Haezi kukueleza. Unajua yeye lazima aonyeshe venye mimi ni mbaya. Mimi baada ya kupata mimba nikamwambia mimi nita struggle kuraise mtoto wangu. Sikuwa nimepata hizo mabiashara niko nazo, sikuwa nimeanza kampuni, sikuanza nimeanza chochote. Akaanza kusema oh, mimi siwezi ngojea vitu sijui zitatokea wapi, mimi acha usahau mambo yangu. Mama, hata mtoto si lazima umuone, hata mtoto si lazima umlee, niko na mtu ambaye ako na pesa ya kumlea, hata ukitaka ati sikia, ati wewe ukitaka utakuja kumwangalia.
Huyu mzee sasa nimejua huyu mzee anaongea uongo. Mimi nimesema na nikasema hivi. James, tuliwachana na wewe. Niko na mimba. Kutoka uende mimi kutoka tumalize college hatukuonana tena.
Juu uliniambia ni hutaki kuniona.
Nilienda nikazaa. Mtoto amemaliza miaka 3. Hata vile mtu anakuja kusema acha nimwangalie hosi ama nini, sijamuona. Baada ya miaka 5 ndiye ameona mtoto. Kutoka aone tena mtoto miaka 5.
Tena amemwona?
Amerudi kumuona akiwa na miaka 35.
Okay, mam, na hiyo uhusiano ya Mike na mzee ndo wapelekane London, wapeane Brenda,
Alikuja
Kito,
ilianza wapi?
huyu mzee
jambo lingine, ngoja, ngoja,
Ilianza wapi?
unaona.
ngoja, Mike.
Huyu mzee unaona James amekuwa akichunguza maisha yangu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Na mtoto. Sasa amekuwa close kwa mtoto kama we hujui.
Akichunguza, akichunguza, akichunguza kama mimi sijui. Hata hizo vitu nasikia walienda rada na alipeleka mtoto mimi nilijua baadaye.
Wewe ulikuwa unataka mtoto tu apate pesa.
Lakini mtoto aliniambia amepata means, hakuniambia ni huyu amempeleka.
Amepata means ya kwenda London.
Nimepata means. Kwa hivyo acha tu mama nifungue niende.
Na hukutaka kujua means ni gani, zimetoka wapi.
Nikamuuliza umepata aje? Akaniambia hapana, ni huku kuongea na watu hivi hivi nimepata chance nikaenda. Mimi ningesema mtoto akaniambia niombee mama unifungue. Na mimi nikamfungua na mtoto akaenda akapata baraka. Huyu James tena ameanza kutoka hapo. Ule bibi alioa msichana yake anamconnect na kijana yangu. Haya, vile aliconnect huyu mzee, vile aliconnect Mike na huyu msichana yake, anataka tena waoane.
Bibi yake na tunamjua alikuwa hapa.
Ule mtoto amezaa waoane na Mike.
Brenda sasa na Mike
Vile Mike wakiwa huko, huyo msichana akamdanganya akamdanganya, akaanza kumruhusia pesa. Sasa hii ako na 1.2 ya mtoto yangu wamekula.
wamekula 1.2 million.
Na huyu mzee anajua hiyo, anajua hiyo. Sasa hapa ukiangalia mambo ya huyu mzee, unaona huyu ni mzee ndio unaona Mike anamuitaga mtapeli. Ni mkora, ni mzee mkora, anataka kukula tu, anataka kukula tu.
Haya mzee, siwezi kuita tapeli lakini watu washakupea jina. Wewe mwenyewe tunamaliza aje hii mambo?
Unajua kwanza ingekuwa mwanaume tungeshikana, lakini ni mama.
Haya, sasa mimi nataka tumalize hii mambo. Huwezi pigana naye.
Siwezi.
Haya, bado unapenda haya.
Nilikwambia tangu mwanzo mimi siwezi.
Haya, sawa. Haya, bado unapenda mama Mike.
Siwezi kwa sababu wakati huko kila mtu ako nyumba yake, kwa family yake, mambo ya mapenzi hiyo iliisha. Hiyo ilikuwa ya huo wakati.
Sasa haya, wewe unataka aje sasa?
Mimi wacha nirudie kwanza story yangu kwanza. Venye anasema tulikutana baada ya miaka 5. Do you know siku ya kwanza kukutana nilimwambia ambia huyu mtoto Mimi ndio baba yake. Akamwambia Mike, kuja hapa, huyu ni ango yako. Sasa ningefanya nini? Ningemwambia hapana, si ango, ni baba.
Bwana ungemwambia mimi ni baba.
Unaona venye uongo zilianza kitambo akiwa miaka 5.
Ungemwambia tu, ungemwambia bwana ungemwambia tu.
Mtoto ukimfunza akiwa mdogo hawezi sahau. Ukikuja kumwambia unajua ile nilikuwa nakudanganya sio ango ni baba, angekwambia wewe ndio muongo.
Aya, sasa uamuzi wenu ni ugani? Nataka tufike conclusion.
Na mimi James mimi singeambia huyo mtoto ati huyu ni baba yake. Juu already nilikuwa nimeintroduce kwa mwanaume mwingine akamwambia huyu ni baba yake.
Okay,
Ungemwambia kuna
So
mam fanya hivi.
yule alikuzaa.
sasa ningemtoa hapa kwa baba
Okay, mam tufanye hivi.
Kwani ni ngumu
Mam,
nipeleke kwa
aje?
mimi nimewaacha hapa hivi.
Ni ngumu aje?
Aya, mam, pea mzee last word. Mwambie kiko ndani ya roho yako. Na wewe pia waambie mam kiko ndani ya roho yako tumalize hii.
mimi ile kitu
Uamuzi wako ni upi? Mwambie.
iko kwa roho yangu ni ya kwamba yeye akae na maisha yake na mimi nikae na maisha yangu na Mike akae na maisha yake na mama yake. Yeye na yeye James, wewe ukae na familia yako juu ulichukua familia. Juu wakati kutoka tu tukiwa pale, mimi ungenifuata tu tungeendelea na maisha. Sikukuwa na mambo mingi. Na juu kulienda hivyo 35 years imeisha, hatuko pamoja. Wewe uko na familia, mimi niko na familia. Uridhike na hao ulizaa juu hata ulizaa watoto. Uridhika na hao na usaidie hao. Juu sioni vile tumeweza hao watoto wako sana, ndio unakuja kusaidia Mike. Na tena sio Mike tu peke yake umezaa. Inaonekana hata unaweza kuwa na watoto wengine na uko nao. Fanya hivi, wewe lea hao uko nao na mimi nikae na wale niko nao. Na mimi sina shida na wewe na hakuna siku nimesha kutafuta na siwezi kukutafuta. Kwa hivyo acha kushinda ukichunguza maisha yangu.
Lakini unajua wewe unafanya vitu haziwezekani.
Kufuatafuata. Bwana una shida unafuatafuata maisha yangu ya nini?
Vitu unajaribu haziwezekani.
Ikiwa Mike Mike amekukataa, si amesema hakujui?
Mtoto kama ni wangu anaweza kataa, lakini mimi damu yangu haijakataa.
Ile sasa utamfanya aje?
Nitaona venye nitafanya.
Hakuna kitu utafanya juu hamwezi na wewe si, ni vile sikuwa najua hamtaonana tena na yeye.
Mimi Mike bado, wacha nikwambie, Mike kumpata kwangu ni rahisi, si ngumu. Wacha niseme hivi, wacha nikwambie hivi.
Ni rahisi. Haya, utampata na nguvu.
Wacha nikwambie hivi.
Utampeleka kwa karema zile.
Mimi wacha nikwambie hivi.
Hiyo karema zile ishindwe, nimeikataa, nimeilaani hiyo karema zile zako.
Wacha nikwambie hivi. Mike atazidi kuwa mtoto wangu, nitazidi kumchunga, nitazidi kumshika, nitazidi kumuongoza mpaka akuwe kijana mzuri.
Sasa wewe wacha nikwambie James, nyinyi ndio mnajipigisha watoto. Huyu kijana mngekuwa mnaongea naye hapa hivi ungekuwa umepata mashida sana.
Aje?
Na vile unaendelea tu kukashirisha Mike, hamtapelekana vizuri na yeye. Sasa si ati hiyo wakati kalikuwa uachane na yeye.
Unataka sasa nimpembeleze, nimfanyie nini? Niachane na yeye kwa nini?
Uridhike na kwako.
Si, mimi nimeridhika na kwangu, lakini watoto wangu mahali wako.
Hauwezi ridhika na kwako. Na mbona shida ukitufuata unatufuata fuata nini?
Nitarudia tena, mahali watoto wangu wako, hao ni wangu pia.
Mimi kitu nitakwambia, wachana na boma yangu, wachana na maisha yangu.
Nimeshamalizana na wewe, mi hata sikutaki, lakini mtoto wangu namtaka.
Mimi ndio nakutaka, mimi sikutaki.
Ni sawa, hata mimi sina shida, mimi hata sina shida.
Mimi hata ningekuwa ni wakati ya kukutaka iliisha.
Najua mimi hata wakati ulikuwa ambao tungekuwa tumeongea hiyo maneno ingekuwa kitambo.
Wakati ya kukutaka iliisha.
Wakati ulikuwa unasema oh, una kitu saa hii. Unajua sasa ulikuwa unaona kana kwamba sitapata kitu, sitaendelea maishani, mtoto wangu sita support.
Na nimekwambia hivi James. Nimekwambia hapa. Wewe tutapelekana na yeye mbele. Nakwambia tutapelekana na yeye mbele. Kuko na serikali. Tumeshindwa sisi kuongea kuelewana, wacha tupelekane kwa nini kwa maaskari.
Kwa serikali. Mtoto wako over 20.
Hao ndio. Atasimamishwa hapo atasema.
Sawa basi. Hapo ndo tumefikia mwisho. Sitaki tuongee sana. Mama, uamuzi wako umesema akikufuatilia mkutane kwa serikali.
Mtoto wako miaka 18 anapelekangwa aje kwa serikali?
Ataitwa hapo, si utatoa document.
Amesema ni wewe, ni wewe ndo utapelekwa kwa serikali.
Mimi kwa sababu ya
Utoe document ya ile kitu uko nazo zake.
Utoe documents na useme kama mtoto ni wako.
tunaweza enda DNA kesho ama ni siku gani?
Unajua wewe sio jaji.
Unajua mtoto, unajua Mike, unajua sahi Mike, mzee, unajua Mike saa hii haezi hitaji usaidizi wako.
No, anataka tukuprove nini? Si lazima hitaji.
Mike ashakuwa mkubwa.
Mimi ninajua, ndio nakwambia Mike anaweza ishi maisha yake, lakini bado nitazidi kuwa baba yake.
Sasa hata ukisema documents na vitu zingine, Mike unajua sahi Mike anaweza ishi maisha yake. Bangi zake ulifungua?
Zote ziko wazi.
Atakuja kusema ukweli. Mom, are you comfortable with that?
Gani?
Yaani umemalizana na kukupea mzee.
Kotini ndio aseme hizo vitu zake huko.
Mzee unapelekwa kotini whichever time manze. Mimi nimesema thank you whichever time you are watching at Kito Smart KE TV. Tupatane next time kama kutakuwa na udaku mwingine. Bye bye.
Lakini wewe endelea tu na kunisumbua.
Eh. Mimi nimekukosea?
Wewe ni wewe tu, unajua tu.
Sawa, acha tu ni mimi. Tupatane eh.
Nilikwambia Mike pesa ziliisha. Acha tuone kama atakutupia zingine. Najua alikulipa.
Mimi sitaki pesa.
Ngoja.
Mimi sitaki pesa mzee.
Sawa, endelea tu.
Mimi sitaki pesa.
Nilikwambia tu what can happen.
Sawa, haina shida.